Wapendwa wa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, tafakari ambayo tutaongozwa na Injili ya Dominika ya 4 ya mwaka B wa Kanisa, ambayo ni Injili kadiri ya Mtakatifu Marko. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alishika njia mpaka Kapernaumu. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Akashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, karibuni tufanye tafakari ya neno la Mungu tukiongozwa na Injili hiyo tuliyoisikia kadiri ya mwandishi mwinjili Marko katika Dominika hii ya 4 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Mwanafalsafa mmoja Karl Marx aliwahi kusema, lengo la falsafa si kuelezea ulimwengu jinsi ulivyo, bali ni kuubadili pia. Hali kadhalika kitu hicho hicho kinaweza kusemwa juu ya Injili tunayoifundisha na kuihubiri. Injili ya Mtakatifu Marko hii tuliyoisikia leo iliandikwa wakati Kristu anaanza utume wake na neno la Mungu katika Galilaya, na siku ya kwanza akatenda muujiza, muujiza tuliousikia. Lakini Kristu alifundisha kwanza kwa watu wa Kapernaumu katika sinagogi. Sinagogi ni kikundi cha sala, watu walikusanyika kusali pamoja, na ina tofauti na hekalu ambamo watu walikusanyika kutoa sadaka. Watu walipokusanyika katika sinagogi la Kapernaumu wakimsikiliza Yesu, waliona tofauti ya mafundisho yake na mafundisho ya waandishi wao waliowazoea. Walisikia maandiko matakatifu kila wiki siku ya Sabato wakifundishwa na walimu wao na waandishi wao, lakini leo kadiri ya mwinjili Marko wanaye mhubiri mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Anachowafundisha kinawashangaza. Kwa nini? Kwa sababu aliwafundisha kama mtu mwenye amri, mtu mwenye mamlaka. Mafundisho yake yanatofautiana sana na yale ya waandishi. Yeye anawafundisha na mamlaka, waandishi wanafundisha bila mamlaka. Ina maana gani? Kufundisha kwa mamlaka kunatofautiana katika nyanja kuu tatu. Kwanza, mafundisho ya Yesu yalitoka moyoni, si kichwani. Pili, akisisitiza zaidi maana ama faida ya sheria, sio herufi au maandishi. Na tatu, mafundisho yake yalileta mabadiliko chanya kwa watu na hasa wenye shida waliokuwa wakihitaji msaada wake. Tofauti ya kwanza, Yesu alifundisha kutoka moyoni kwa vile alileta ujumbe wa Mungu. Yeye mwenyewe akiwa na uhusiano wa pekee na Mungu, Mungu ambaye ni baba yake, yeye ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, yeye ndiye Neno. Na waandishi wao walifundisha kile walichokariri katika vichwa vyao kutoka katika Torati. Huu ni mkusanyiko wa makatazo na tafsiri zisizo sahihi na sheria ambazo kwa wengi hasa wenye shida zilikuwa mzigo na hazikuwa na mahusiano ya moja kwa moja na Mungu. Lakini namna ya pili ya ujumbe wa Yesu ulivyotofautiana na waandishi ni kwamba ulibeba maana na faida ya sheria za Mungu, wakati ujumbe wao ulikazia zaidi mambo ya nje ambayo mengi ni mzigo hasa kwa wenye shida. Mfano, siku ya Sabato waliuliza ilianza saa ngapi na kuisha saa ngapi, ama kazi gani ifanyike, kazi gani isifanyike siku ya Sabato. Na watu waliona ujumbe wa Yesu kama ukombozi kwao zaidi kuliko mzigo waliotwikwa na waandishi wao. Lakini namna ya tatu, Yesu alileta mabadiliko chanya hasa kwa wahitaji, na leo tumemwona anamponya mtu aliyepagawa na pepo mchafu japo ni siku ya Sabato, bila kujali sheria zilizokuwepo. Alitaka kuleta unafuu katika maisha ya mtu huyu, na waandishi wao walijali kile tu walichokielewa katika sheria kupitia akili zao, sio hali halisi ya watu. Mfano, kuna katika maandiko matakatifu Bwana wetu Yesu Kristo alimponya siku moja kipofu siku ya Sabato. Waandishi walitaka kujua kwa nini huyo mtu ni kipofu, ni nani ametenda dhambi kati yake na wazazi wake na mambo kama hayo. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza nini katika haya yote ambayo Yesu ameyafanya leo siku hii, Jumapili hii ya nne, Dominika hii ya nne ya mwaka B? Pamoja na mambo mengine tunaweza kujifunza, tutambue kuwa sisi Kristo anatushirikisha mamlaka yake. Kwa sakramenti ya ubatizo tunashirikishwa kazi za ukuhani, kazi za kifalme, kazi za unabii. Ukuhani tunaoshirikishwa na Kristo ni katika kutakatifuza ulimwengu kwa matendo yetu mema na maisha yetu ya mfano kwa watu wengine tunaoishi nao katika jamii. Na vile vile kwa kazi ya kifalme tunaitwa kwa mamlaka tunayopewa na sakramenti ya ubatizo pamoja na sakramenti nyingine kutawala malimwengu. Kutawala malimwengu maana yake kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, kwanza tukiweza kujitawala sisi wenyewe dhamiri zetu, lakini kutawala pia yale yote yanayoendelea katika ulimwengu huu, tukimtanguliza Mungu mbele na kumpatia nafasi ya kwanza. Tunaitwa pia kushiriki kazi ya unabii. Kwa sakramenti ya ubatizo tunapewa mamlaka ya kuwa manabii, yaani kusema ukweli, kuwa mdomo kwa wale wasioweza kujitetea, kusema ukweli bila kujali mamlaka na madaraka ya wale ambao wanaweza kuwa watesi wetu. Kazi hizi tatu ni kazi za mamlaka ambazo Bwana wetu Yesu Kristo anazifundisha, lakini pia anatushirikisha sisi. Lakini vile vile siku hii ya leo tunaulizwa mwelekeo wetu kwa Mungu tusikiapo neno lake ni upi? Je, ni kuleta mabadiliko chanya kwenye maisha yetu na jirani zetu na wale tunaoishi nao, ama ni kwa ajili ya kukidhi haja za kitaaluma katika maisha yetu tulionayo na kuwa na ujuvi pengine usio na msingi katika kufuata sheria na hasa kuwajali watu wenye shida. Tunaalikwa ndugu zangu kutumia mamlaka yetu tunayopewa kwa sakramenti ya ubatizo kama Wakristo, kwa kuiga mfano wa Kristo aliyeleta unafuu katika maisha ya watu aliyowatumikia. Tunaalikwa pia kuwasaidia wengine wenye shida na hasa pale wanapokuwa hawana msaada wowote ama wamekata tamaa. Kwa mfano, nyakati hizi za ugonjwa wa korona, tunaalikwa kujua namna ya kuwatahadharisha wengine, sisi wenyewe kuchukua tahadhari ya kutosha kujikinga, na wala si kujiuliza ama kuuliza ni nani anaumwa korona, wangapi wameumwa korona, wangapi wamekufa labda kwa mfano.
Na mambo kama hayo ambayo pengine ni ya kitaaluma tu bila kuwa na msaada wa kuwasaidia wale wenye shida ya kweli. Tumwombe Mungu atujalie, na hasa kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Bosco ambaye siku hii tunaikumbuka kama siku yake, ili awasaidie wengine na hasa sisi wenyewe kuweza kutimiza mamlaka yetu tuliyopewa kwa sakramenti ya ubatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Padre Paulo Chobo wa Jimbo Kuu la Tabora,